Wanajificha hapo, na nimeshangaa leo hawajaenda maandamano. Kwa nini hawajaenda? Kwa nini?
Tunabonga na rezo. Leo tunabonga na rezo.
Kwa nini mujaenda? Kwa nini mujaenda?
Tunabonga na rezo.
So tulijua maGen Zs watakomboa Kenya. Mlikuwa mlisema nyinyi maGen Zs ni vijana wadogo. So sisi kama wazee tunapanga yetu pia. Na tunajua yetu maandamano si ya wazee, Ruto aende nyumbani, haina tushinda. So maGen Zs mmetuangusha sana. MaGen Zs mmetuangusha. Mimi nilijua Ruto anaenda nyumbani. Maandamano ya Jeneza sijaiona. Walifanya vituko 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 vituko. Sasa hivi wamenyamaza tena. Wakaongea lugha yenye tusikii, sijui mbwekse, sijui ngodha. Wamenyamaza tena. Na tuliambia serikali ni ya vijana. Serikali ya William Samoei Ruto. Ati wewe umekaa chini Ruto akusaidie, utangoja hadi Yesu arudi. Si, watu wote wenye kwa serikali ya William Samoei Ruto, kama ulisoma daktari unapelekwa, wewe ni mwalimu. Ukisoma engineer wewe ni daktari. Serikali ya William ajui wewe bora tu akupee kitu. Na nimeona Duale mwenye amekoma akili. Wakenya wanateseka. Lakini pande moja umetusaidia. Umetoa Sanaa Ruto kwa TikTok. Saa 8 ya usiku tuko na yeye TikTok. Tap tap, tuma gift. Umemtoa hapo. Mpe kazi atoke. Na wewe bado we mnyonge, utanyongeka zaidi. Mnyonge hana haki. We ni mwende wazimu Nuru. Mnyonge hana haki. Tuliambiwa serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya hustler. Mwenye Ruto na deal na yeye sahi ni hustler. Walisema si uchawi ni maombi. Tukaambia tukajua president ni ndugu ya Yesu Kristo. Toka nitoke. Tukasema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Tukasema basi serikali ya Raila Amolo Odinga ilikuwa serikali ya wachawi. Serikali ya William Samoei Ruto ya Mungu, ndugu yake, ndugu ya Yesu Kristo. Toka nitoke. Anajua Ruto, anajua ukitaka president yote mwenye anajua mambo ya Bible ni William Samoei Ruto. Na nimeona wenye wanajua Bible ni wa uongo zaidi. Ameongea uongo zote na kutenga kila mara. Kila mahali natenga, nitafanyia, nitawajengea, nitafanya. Kila mara anatenga, anatenga. Na Wakenya wanakufa njaa. So ikifika 2027 nasikia wengine na, ha? Hey, hawa. So niongeze dakika 5 tu peke yake. Nimesikia mkisema hapa, oh, ati tuchukue kura. Ikifika 2027 tupigie mwenye tunataka. Maybe Ruto, Bwana Ruto ni mjanja. Sasa hii ameleta ID yenye na expire. Ikifika 10 years akimaliza yake ID ime expire, hakuna ID. Bado umetega sikio hapa ati utatoa Ruto. Unafikiria akitoa ID saa hii Ruto ametoa ID 10 years ID hakuna. Bado anapiga ati Ruto aende nyumbani. Bwana ndio Ruto aende nyumbani. Inataka mahesabu. Nimesikia mwenzangu Nuru Okanga anasema ati after William Samoei Ruto ati tumpe Musalia Mudavadi. Ni kama kuchukua nguruwe kwenda kuuza kwa msikiti. Hawezi. Hawezi. Nimeona bwana wenye wanakula hakuna kitu wanafanya, wanaongezwa pesa. Wetangula ati anakula 1 point. One, one, one point. Na bado unasema kama utafaidika. Wapi? Sasa hii Kenya bora uishi, bora tu uishi. Uamuke asubuhi, upate kitu ya kukula ama ukose. Ulale uamuke. Wewe bora tu uko unangoja kifo yako. Hiyo ndio Kenya sasa hii. Hiyo ndio Kenya. Uamuke, ulale, ukule hujakula. Siku ziende unangoja kifo. Ati Mr. Speaker nikimalizia. Hii ni udikteta. Nataka kuongea Kizungu.